Bwana, Young Africans wako hapa mitaa ya Chamazi tayari kabisa kwa mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kuwakaribisha Mtibwa Sugar. Namuona hapa mzee wa Utopolo yuko namua. Mambo vipi bwana?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Mambo anaenda?
Mambo yanaenda yako bam bam, mambo yanakwenda kama yalivyopangwa.
Naona uko namua bwana, vipi?
Ala, na ukiangalia mua wenyewe huu muo ni kale kambegu. Yaani sasa hivi hawa Mtibwa sasa hivi wamebakiwa mbegu tu, hamna mua humu. Na ndio maana nikaamua kubeba kile cha mwishoni mwishoni kule. Kwa sababu ni katimu ambako kananing'inia kwenye ligi kuu kama embe. Kwa hiyo nikiangalia huu mua na wenyewe ni kale katawi kakule juu kabisa ambako akaliwi. Nitakuwa ukatupe huko. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kubeba kale kale kambegu. Maana ningebeba lile shina ni mtu ambaye anakamata labda nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kwa sababu anapepea kule chini nikaamua kubeba hata kamua kenyewe ambao ni unaona yani muau ni mbegu. Yani Mtibwa sasa hivi kabaki ni mbegu. Kabaki mbegu. Hebu angalia kwanza alivyo. Yani ukitaka kujua kabisa timu ambayo imekuwa ni mbovu katika ligi kuu hii ni Mtibwa Sukari. Yani huu unaweza nikumfananisha na mgonjwa. Yani tena mimi mwenyewe nimesahau hotpot. Itakuwa au famous ningemletea uji mimi. Kwa sababu mgonjwa siku zote hawezi kula ugali, lazima mpelekee uji. Yani hapo nimesahau tu. Sema lakini kwa sababu nimebeba kaka mbegu mbegu, wale kwa wenye macho ya mawili au matatu wakiangalia tu wanajua humu hamna timu humu au hamna muua humu.
Mzee wa Utopolo huwa unasema usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Kwa timu hii ya Mtibwa ukiangalia kwenye msimamo wa ligi au katika timu 16 zote ambazo zipo kwenye ligi kuu, ukiangalia mpaka sasa hivi Azamu ana pointi 28, mimi na pointi 24, mtoto wa muda na pointi 22. Hao wengine sielewi huku. Sasa tukiteremka kule chini ukibindua sasa ile miguu chali ile, kama ni askari anakuambia haya geukeni. Sasa wale ikawa mbele nyuma nyuma mbele. Bwana unamwangalia yupo chini kabisa anapepea chini kule. Yaani ni mtu ambaye amebeba timu zote. Yaani kichwa cha mwezi wazimu cha mwendo wazimu kimebeba yani watu, yani ni jinsi gani kwamba timu ilivyokuwa mbovu. Alafu kilichokuja kunichocha nikajua hii timu ni mbovu. Angalau kuja kukutana na Azam aka wafunga madishi. Kalambwa tano hapa. Azam naye kajizolea ujiko, anataka misifa kama ya Yanga tulivyomlamba kaka mtu kule. Tulivyomlamba kaka yake mtoto wa Mudi kule wapi Benjamin Mkapa. Ambao tumempa vuguvugu mpaka leo ile timu hawajaelewana. Na yeye kajafuta misifa juzi kamlamba tano hapa. Ni jinsi gani timu ile ilivyokuwa mbovu. Alafu ninavyokuja siku leo jinsi gani ilivyokuwa na hasira. Nasikia yule alonifunga goli 2-1 ambaye alikuwa kocha wa EF, nimesikia kaikimbia ile timu kule. Na ile timu mpaka sasa hivi na yenyewe kwenye msimamo wa ligi na yenyewe indicators zinawaka nyekundu kule. Pa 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 pa. Sasa Katwila sasa alivyokuwa cha kubanga cha kubanga, nasikia kaiacha kule inachechemea ile timu kaikimbia. Nasikia yupo kwa Mtibwa Sukari. Sasa huyu naweza nikasema kwamba yani kakimbia chafya, kakimbilia kwikwi. Unaona sijui unanielewa sijui. Yani huyu kakimbia chafya alafu kakimbilia kwikwi. Sasa Katwila siku ya leo nakuja kumpa onyo, alafu nakuja kumuuliza zile chuma mbili ukiwa kule kwa EF ulinifungaje fungaje? Na huyu Mtibwa Sukari msimu huu mechi ya kwanza nampiga na kumbana na mimi kwenye mechi ya mwisho. Mimi najua kabisa huyu msimu akipona pona sijui, kwa sababu huyu pige mahesabu. Watu sasa hivi wana mapointi 28. Yaani bado kidogo tu tufike nusu msimu. Mtu ana pointi 5. Ina maana akashinda mechi moja, katoa sare mbili. Ni jinsi gani timu ilivyokuwa mbovu. Yaani zilizofuata zote kapigwa pigwa.
Wanaweza wakaibukia kwenu.
Mama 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 mama. Alafu watu wanaweza kusema labda Yanga tunaweza tukamuonea huruma. Hapana, hii sio shirika la ugavi. Huyu ni kuja kumuamba tu. Yaani kama kuporomoka daraja poromoke daraja. Mimi sina huruma hata chembe shehe. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa hivi mimi sitakiwi mimi nikae pale kwenye nafasi ya tatu shehe. Nafasi ya pili. Mimi azi yangu ya pale juu nafasi ya kwanza kujimwamba fai pale. Sasa nashangaa hawa funga madishi eti wapo juu kule. Eti juzi nimewasikia msemaji wao yule nani anakwambia ligi ikisema kwamba isha sasa hivi kama kipindi cha corona eti Azamu bingwa. Jamani, safari hii ya ubingwa ni sasa umeamka asubuhi, msafiri amebaki nyumbani anaoga, alafu wewe msindikizaji ukatangulia na mabegi stendi. Kwa hiyo huyu Azamu yake mfunga madishi katangulia na mabegi stendi, alafu msafiri naoga na kuja taratibu, nikifika pale yeye anabaki, mimi naondoka zangu. Yaani bingwa anajulikana, msindikizaji anajulikana, mtoto wa Mudi msindikizaji, Azamu msindikizaji, bingwa ni mimi hapa shehe.
Watoto wa Mudi wasindikizaji.
Haya anabeba ubingwa kupitia wapi?
Kwa performance ya jana umeona?
Timu ile mbovu, ile timu bado ni mbovu shehe.
Jana wameshinda goli 3.
Nimekwambia hivi, ukiangalia mechi yenyewe ilikuwa ya mchongo ile shehe. Ndugu yangu mimi nimeuona mpira wao shehe. Mechi goli la kwanza tunakwenda kwenye goli. Wewe unazungumzia goli tatu. Tunakwenda kwenye goli la kwanza la penalti. Watupe vigezo vya walivyotumia, sharti na vigezo kuzingatia. Amepata penalti mtoto wa Modi. Sasa ile penalti amekwanguliwa kwenye kile kimbalamwezi pale. Sawa eh?
Yule alivyokuwa chakubanga chakubanga mtoto wa Mudi yule kaenda kudondokea ndani. Refa yule kwa sababu alikuwa mchongo mchongo, kapewa pesa kwenye mpesa, kaweka penalti. Sawa, umepewa penalti. Lakini big the match, mechi ya jana, big the match, golikipa wanani wa Kagera. Angalia alivyo dive kuifuata ile penalti ile. Ameipangusa akatoka nje. Alafu watoto wa Mudi wakaanza kuimba kule juu. Irudiwe, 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 irudiwe. Na kweli refa yule kwa sababu alikuwa mchongo, ikarudiwa kweli. Ndio yona pata kigoli. Goli la pili, Kanuti alikuwa amejenga nyumba, sio kibanda, nyumba kabisa, offside ile. Refa wa mchongo mchongo akasema no offside, no, on offside. Goli la tatu, ile sadaka lawe ni sasa Mzize ampe pasi Msonda enda kafunge, au hujaona mpira ule? Mchezaji wa Kagera akamgia nani? Boko. Watoto wa Mudi akaanza kuimba, wakasema Boko yuko vizuri, Kanuti yuko vizuri, sijui yule nani naye yuko vizuri. Sasa naombeni waandishi wa habari, mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, zile clip mimi nimeziona watoto wa Mudi wanasema yule Mchicha, yani kocha wao yule, wanasema yuko vizuri.
Benchika.
Mchicha, benchi Mchicha, hiyo unamali. Ngoja nichukue.
Mzee wa utopolo.
Ngoja bwana, ngoja sasa. So wanasema yuko vizuri. Ngoja ngoja. Ngoja Mchicha. Sasa ngoja benchika. Toa bench, inabaki ni ben, toa hii, inabaki ni chicha. Ukiweka hii inabaki ni chicha. Sasa sikilizeni. So wanasema yuko vizuri. Naombeni video zile mnihifadhie. Wale wafu shanza wameshafufuka na tupigia kelele. Sasa watoto wa Mudi hawa tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yalitokea majanga Hanang. So wanasema wako vizuri. Tunaomba yale majanga yaliyotokea Hanang, tunaomba serikali au TFF waandae pambano la kati yetu na watoto wa Mudi, Benjamin Mkapa, kuchangia wahanga wahangani. Tuone kama atatoka pale.
Mnawahitaji tena.
Namuhitaji mimi kesho kutuko tena, sihitaji hata maandalizi mimi shehe. Nimekwambia hivi, yule Mchicha nimemwangalia katika mechi tatu. Mechi ya kwanza alivyocheza na nani? Amecheza hapo. Mechi ya kwanza sare ndio ikamfanya Mangungu tu, mechi imesha saa 12 watu akatoana saa 6 usiku mpaka akavaa helmet ya bodaboda kukwepa mawe ya mashabiki. Kilitembea kifurufumbi cha mawe pale. Katoa sare. Mechi ya pili kenda kadufuriwa na Waida na nini na Waida hadi kule. Mechi ya pili hiyo, mechi ya tatu hiyo ya juzi ya jana ndio ya mchongo.
Lakini wana improve bwana Michika.
Nimekwambia hivi, naombeni muhifadhi video zao, alafu sasa tutakapokuja kumdufua mwezi wa pili au tutakapotangaza ubingwa, hatutaki mtu tuone anaenda nani pale nani TAKUKURU pale au anaenda kwa mama kule. Kwani huyu kocha ambaye ameondoka juzi juzi huyu nani Robert mwenye jina jepesi kama mgogo huyu. Jamani, mechi karibu zote aliweza kushinda huko nyuma nyuma, tulipokuja kumwamba tano tu siku ile pale ndo goma lilipoanza, ndo kisa cha kumfukuza ule kocha, akaenda kupanda kimbinyingo akaondoka, lakini mechi za nyuma zote alikuwa anashinda. Lakini baada ya kumdufua sisi tu goma ndo likapoanza vurugu pale, ndio mpaka yule msemaji wao wakasema marufuku kukanyaga Mbagala zake, kuja kutuhamasishia kwamba timu ni nzuri, kumbe timu yenyewe mbovu.
Na leo kakanyaga Mbagala.
Ndio ujue matoto yale yani mtu akikwambia una akili kama mtoto wa Mudi, pigana naye, yani kakutukana vibaya sana. Sasa sikilizeni. Sasa hivi mimi nasajili wataalamu wa mpira. Nipige mpira kimataifa wa Arsenal, wa Manchester au Barcelona au uje wa kitaifa, wa kimataifa au wa Kifaransa. Sisi tunaleta wataalamu kule na wachezaji kule. Tumeona wao na wasajili akina wavaa makoti wale, nani Misondo. Ndio maana nimekuambia wale watoto tunazidi kuwatupa mbali. Yaani mimi ninaleta wataalamu wa mpira duniani. Wao wanasajili misondo. Nyenyewe hizi clip naomba muhifadhi. Kwa sababu wale watoto wale, afu ukiangalia msondo wenyewe, ukiangalia koti wanazozivaa, ukienda kule kwetu Iringa kule, yale makoti tunachukuaga tunaweka kwenye mashamba ambayo labda kwenye mahindi ya kufukuzia kwale, ngedele au kwenye mipunga tunaweka kwenye mipunga kufukuzia ndege. Wao wanaleta kina msondo pale, wanakuambia timu sasa wamemshasa au kwamba yule alimpigaga marufuku kanyaga Mbagala. Leo wao wamekaa na msondo pale, wanacheza na makoti yao mabovu. Sasa naombeni muhifadhi hizi video. Tutakapokuja kumlakachua mwezi wa pili, yani yule mimi namnaye hata kesho, mimi sihitaji hata maandalizi. Tena yule andaye hata uwanja, iwe mbinguni katikati ya mbingu au tujifukie chini tukija kuchomoka huko, tunapepea kama kumbi kumbi, shangwe kama lote.
Bwana nikushukuru sana.
Bwana yule mwezi wa Jumana na mechi. Si wanasema yuko vizuri Mchicha? Si wanasema yuko vizuri? Si wanakuja kukutana na Wydad.
Wanampelekea moto wa volcano wanasema.
Tena Wydad anakwambia huyu mtoto wa Mudi, yani kama kanizibua, nimekaa upya. Yani ni hali mechi ile Wydad kule angefungwa, angempunguza makali. Madam Wydad sasa hivi kana pointi 3, anajua akimdufua huyu mtoto wa Mudi siku ya Jumangapi? Jumanne hapa. Anakuwa na pointi 6. Mtoto wa Mudi Jumanne atoke. Nimekwambia mtoto wa Mudi akichomoka mechi hiyo, niteni Bobby, nimekaa pale atoke mechi hiyo.
Bwana nikushukuru sana.
Wala kuja kumwamba tena.